Maji wa Sanga Media TZ, tuko maeneo ya Buyuni, lakini hapa kwa bahati nzuri nimeweza kukutana na mwalimu mkuu, lakini yeye ndo atatuambia kama ni mwalimu mkuu msaidizi au ni mwalimu mkuu kabisa wa top of the top katika hii shule. Lakini dhumuni kubwa kuzungumza naye, inahitaji sasa aweze kutuambia namna alivyoweza kupokea ugeni huu na katika kuja kuwapa elimu mbalimbali hususan ya watoto zetu, wadogo zetu, wanetu na kadhalika. Mkuu, pole kwa kazi.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Ali Kilawi, mwalimu.
Okay.
Pia ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Buyuni 2.
Okay. Okay. Okay.
Okay. Ugeni huu tunashukuru kwa sababu pia tunashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine katika swala la kuimarisha usalama wa watoto katika hali zote, hususan katika kuwalinda kimalezi, kimakuzi, katika nyanja zote za msingi kama watoto.
Okay. Nadhani nafasi yenu nyie sasa kama walimu, hususan kwa mtoto ambaye anakumbwa na changamoto mbalimbali kama hizi, nyie kama walimu huwa mnafanyaje?
Tunachukua jukumu kwanza kuchukua jitihada zote ambazo za msingi za kujua taarifa za msingi kuhusiana na swala zima la kama ni tukio au jambo lolote lililotokea kuhusiana na nini na tukio kwa ujumla.
Okay.
Baada ya hapo na imani tunapeleka katika hatua zingine za mbele ambazo zinahusika za kisheria na taratibu zingine.
Okay. Binafsi mimi wanawaheshimu sana nyie kwa sababu nyie ndio muda mrefu sana mnakaa na hao watoto tofautisha na wazazi. Ikiwa na maana kwamba kuanzia asubuhi mpaka inafika jioni wanakuwa wapo katika himaya yenu. Lakini sasa mara nyingi zinapotokea changamoto kama hizi, hasa kwa mtoto mlengwa, huwa anaathirika kiasi gani kisaikolojia?
Kiukweli anaathirika hususan katika swala la masomo.
Okay.
Anashuka kisaikolojia kwa ujumla, lakini pia kwenye masomo huwa anashuka.
Okay.
Kwa sababu inamuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tukio mara nyingi linakuwa lipo katika jamii. Sasa likitokea mtoto yupo na watoto wenzake katika lika lake lile. Sasa muda mwingine kuna yale weza maneno ya hapa na pale kwa wale wenzake, kwa hiyo kuna athari kubwa sana katika makuzi na malezi, hususan ya kitaaluma.
Okay. Na mna viongozi sasa au wataalamu wa saikolojia ambao anaweza sasa kumrudisha mtoto kurudi katika performance yake nzuri kielimu?
Kwa sisi hapa kama shule kwanza kuna club, lakini pia wapo walimu ambao wanahusika katika swala zima la malezi ya watoto. Pia kwa hiyo kwa klabu tayari inatoa elimu kwa ujumla, lakini pia katika kila paredi, kila tunapokutana katika assembly, huwa kuna elimu inatolewa hususan kwa watoto wenyewe kwa wenyewe, lakini pia walimu wanaongezea pale ambapo panahitajika kutoa maelezo ya ziada.
Okay. Shukrani sana kwa muda wako na hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Okay, shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, okay, shukrani sana. Naam, mtazamaji wa Sanga Media, huyu ni mkuu wa shule msaidizi katika maeneo ya Buyuni. Tulikuwa tukizungumza naye namna anavyoweza sasa kukumbana na changamoto mbalimbali hususan kwa watoto ambao wanaweza kukumbana na changamoto kama hizi za kijamii. Usiondoke hapo, bado tuko maeneo ya shule msingi, tupo kwa ajili ya kupa feedback mbalimbali. Karibu sana. Kwa sababu mara nyingi kwanza media yetu imekuwa ni ya kitofauti, kwa maana tunadili na changamoto za kijamii moja kwa moja, lakini leo tumeweza kufika mahali hapa, tumeweza kumkuta ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, brother yetu, askari wetu, anakwenda kwa jina la Afande Makere, polisi ambaye anadili moja kwa moja na changamoto za kijamii. Leo amefika mahali hapa kuweza kuzungumza na wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, kuweza kuwapa elimu namna wanaweza kukumbana na changamoto mbalimbali hususan za kijamii wakiwa mtaani au wakiwa wako njiani, wakiwa wanakuja shuleni. Na ngoja sasa nimpe fursa aweze kuzungumza machache namna aweza kuandaa hii program na kuweza kufika mahali hapa. Mkuu, heshima yako.
Salama. Kama inavyotambulika kwa majina, naitwa Mkaguzi Shahame Makele.
Okay.
Ni polisi kata wa kata hii ya Buyuni.
Okay.
Kata yangu ina mitaa 11. Lakini kimsingi ndani ya mitaa hiyo 11 kuna shule mbalimbali za msingi na sekondari. Kwa hiyo sasa hivi tunatekeleza ile jukumu letu la community engagement kwenye upande wa kuwahamasisha, kuwaelimisha wanafunzi namna gani wanatakiwa kuepuka vitendo vya ukatili.
Okay.
Haswa hili rika ambalo mnaliona hapa wamekuwa wakiface matatizo mbalimbali ya makosa ya ukatili. Kwa hiyo sisi tunapita mashuleni kama hivi, tunawaelimisha, wanatakiwa na wao waelewe kwamba haki yao ya msingi ni kusoma na sio kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Okay. Ni namna gani sasa mnaweza kuandaa program kama hii? Kwa sababu tumeona baadhi ya makamanda wengine hapa wametoka mkoani, lakini leo hii mmeweza kukusanyika wote na kuweza kutoa elimu kwa hawa watoto wetu.
Ni kweli huu ni mpango maalum ambao umeandaliwa na Jeshi la Polisi makao makuu, kwamba askari nchi nzima sasa tunatawanyika kwenye shule mbalimbali, tunatawanyika kwenye misikiti, tunatawanyika kwenye masoko, kwenye vijio vya bodaboda na maeneo mengine ambayo watu wanaweza wakakutanika. Sisi tunatoa elimu na huu ni mpango ambao umeanzishwa kabisa kule makao makuu ili tu wananchi lakini pia na watoto wa namna hii waendelee kuelewa kwamba ukatili haupaswi kuwepo ndani ya nchi hii.
Okay.
Ukatili ni kitu ambacho ni kizuizi ambacho kinazuia maendeleo ndani ya nchi hii. Kwa hiyo Sisi lazima tuwaelimishe watoto na watu wengine na jamii kwa ujumla.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Okay, shukrani. Na mtazamaji wa Sanga Media, bado tupo maeneo ya Buyuni, lakini nataka nitafuta angalau mwanafunzi mmoja tu niweze kujua je, namna gani ameweza kuelewa elimu ambayo imetolewa mahali hapa. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nasi Ibrahim Ramadhani.
Okay. Ukiwa kama mwanafunzi upo darasa ngapi?
Darasa 7.
Je, ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza ukiwa kama ni mwanafunzi wa darasa la 7 kulingana na programu ambayo imeandaliwa leo hapa shuleni kwenu?
Inatusaidia sana katika kuelewa, katika kujifunza katika masomo yetu na kujifunza katika jamii yetu.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa naweza kusema kwamba umeelewa ni tabia gani ambazo ni hatarishi katika maisha yako?
Ndio.
Kama
ubakaji.
Ndio.
Kulawitiwa.
Ndio.
Na vitendo vingine hatarishi.
Okay. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media, bado tuko maeneo ya Buyuni, lakini tumejaribu kupiga story na askari polisi ambaye anakwenda kwa jina la Afande Makere, lakini tukajaribu pia kuzungumza na mwanafunzi ambaye yuko darasa la 7, lakini hatukuishia hapo tu, tumezungumza pia na mwalimu mkuu msaidizi katika shule hii ili tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia namna programu hii ilivyoandaliwa na kuweza kufanyika katika mali hapa. Usiondoke, bado tuko maeneo ya Buyuni kwa ajili kukupa feedback mbalimbali. Nyuma ya kamera ni direct by Kibindo. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata feedback mbalimbali zinazoendelea kutokea katika mitaa yetu. Shukrani sana.